Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Na kwamba mtoto wa Dida baada ya mama yake kufariki, tunaelezwa kwamba mtoto huyu yupo katika changamoto nyingine. Inaelezwa kwamba huyu mtoto ameachiwa mali za mama yake. Inaelezwa kwamba ndugu tayari hasa wale wa kiume inasemekana kwamba wanataka kumdhulumu mali. Kama unavyojua Dida ana haria au sio? Yuko vizuri na kuna mmoja ama nyingine inaonekana Dida ameacha kidogo pesa benki. Sasa baada ya mtoto huyu kuweza kupata taarifa hizi ni kama ameweza kuchanganyikiwa, kwa sababu tunaona Dida alikuwa ni kama mkombozi wake. Sasa baada ya hayo yote kutokea, nimeweza kupata hii taarifa nikaamua niweze kukusogezea hapa katika chaneli yako pendwa ya Mkubwa Media. Mmoja akasema naomba kuuliza baba yake yuko wapi? Yaani baba yake yuko wapi? Ndio, na msibani alikuwepo, fuatilia zile kwenye msiba interview utajua. We kama nani ujue baba yake alipo. Mwingine akasema kwamba mnaambiwa watoto msiwaendekeze sana, kama huyu anajua kula bata. Mwingine sema tena ile mjomba wa jana anaonekana sio poa, dogo aisikae kizembe hata kidogo. Ehe, yule mjomba alizungumzia kuhusiana na ugonjwa wa Dida. Angesema akae. Baada ya kuongea hivyo mmoja akaja kucomment pale chini akazungumzia swala la mjomba. Sema mjomba yule sina imani naye, mjomba yule anaonekana cha pombe hatari. Mwingine sema mimi naona familia nzima washakodoa macho mali za huyu mtoto aloachia na mamake. Nilikuwa naitafuta hii message maana yule anko mie namuogopa, uwezekano pia ndo aliyemuua. Haya, hapo nimejitoa mi sipo. Nilitaka kusema yule mjomba anaonekana njaa sana ndio maana anaongea sana. Yani mtu ukionekana unaongea sana inaonekana una njaa sana. Una maoni gani? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.